Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Ya mjomba, habari za hapa?
Nzuri.
Wewe unaitwa nani?
Tizi.
Tizi la nani?
Evariste.
Na wewe unaitwa nani? Nani? Lesi. Lesi, unaendeleaje? Lestuta. Lestuta, mkono umefanyaje? Eh? Eh? Ulivimba kwa nini? Eh? Lestuta, hebu niambie kwa nini ulivimba mkono? Hmm? Dada Lesi, hebu niambie kwa nini ulivimba mkono? Eti Dalesi, kwa sababu gani? Dalesi. Hmm?
Unasikia?
Hebu kaa mbali basi tumalize
Mlikosa nini? Na
Ulikosea nini baba yako apige?
Huyo kosa ni
Mm. Alijinyewe. Na hapo alipigwa na nini?
nini?
Fimbo gani?
Mwache tu, mwache tu. Mwache tu.
Alipigwa na nini? Fimbo gani? Hmm?
Bila kulionyesha siwezi kuelezea.
Siwezi Naomba unieleze, funguka vizuri ili tuweze kumuonya baba asirudie kufanyaje? Kuwapiga. Anawapiga, anawaumiza. Tumeambiwa mnapigwa humu viunoni, miguuni, mmeambiwa mmevimba. Kweli sio? Ni kweli? Sasa tunataka tuwasaidie.
waga anawapiga mara kwa mara.
Huwa anawapiga kila siku.
Kama tukifanya kosa leo, anatupiga, anakuja tena anatupiga jioni.
Mm. Mhm.
Akuja siku akakumbuka tena, akuja siku akakumbuka kosa iliyolifanyika akatupiga tena, anatupiga.
Mhm. Mhm.
Waga anawapiga kumbe mara kwa mara, yaani akikumbuka ile lile kosa aliyokuadhibu nalo tena anakupiga tena.
Kila siku.
Wewe unasoma na ngapi?
La pili,
Waga unaenda shule kila siku?
jana mamangu kanipatia kiboko.
Umekuwa wangapi?
Kipindi la kwanza kawaga 11,
Mhm.
nikaaga 27, kwa 54, leo nikaa 67.
Mhm. Mhm. 67. Umezidi kushuka kiwango cha elimu.
Ina maana unazidi kushuka eh. Sasa kwa hiyo si ndo baba yako mzazi kabisa? Ah.
Mm.
Na huyu ni nani yako?
Mdogo wangu.
Mdogo wako? Na yeye anasoma?
Hamna.
Eh.
Sawa.
Na yeye amepigwa amekuwaje?
Na hapa
Hiyo fimbo hiyo.
kwa maana ulipigwa na nini hapa? Jiwe. Jiwe na fimbo. Lakini na wewe kama jirani unasemaje juu ya ukatili dhidi ya hawa watoto?
Na yeye.
Kwa sababu mtoto huyu mmoja tumekuta amevimba mkono, huku matakoni hapafai, tumbo limevimba upande mmoja. Sijui unatuambia mnaweza kuwa mlishuhudia kweli hawa watoto kitendo wanachofanyiwa na baba yao?
Yaani kwa kweli hawa watoto si maelezo tulipata kutoka kwa mama yao wa kambo ambaye anayewalea.
Ndio. Mm.
Alidai kwamba huyu baba anapiga sana hawa watoto, mimi mwenyewe mpaka naogopa.
Mm.
Yaani mtoto amepigwa mpaka amevimba. Kwa hiyo na mimi nilimuita huyu mtoto nikaja nikamuona kama jinsi mlivyomuona. Yaani ni mara nyingi watoto wanapigwa.
Ah,
Hata na mama yao pia.
kwa hiyo na nyie mnashuhudiaga hiyo.
Ndiyo, ni kweli.
Naitwa Maria Goretti Alphonse, mzaliwa wa Bukoba, kabila langu Mwae.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ninaishi hapa
Mm.
na hao majirani. Kwanza tulishawahi kugombana naye mimi kwanza kabla ya mzee.
Mm.
Mm.
Kipindi kile alikuwa anapigwa huyo mkubwa, huyu mdogo alikuwa hajaja.
Mm. Mm.
Mmepigwa amepigwa mpaka huyu mzee akaingilia kesi. Huyo mtoto mbona mnampiga hivyo? Mwisho mtamuua. Akatukana. Sasa ameletwa tena huyu mtoto kila siku ni kipigo. Mpaka mimi juzi nikamwangalia, nilikuwa hapo namsuka huyo dada wa hapo.
Mm.
Nikamwambia njoo mwanangu nikuangalie, akaja nikamfunua nikamuona. Yaani mtoto amevimba mpaka kiuno hadi hapa sehemu za siri amevimba na hapa. Nikamwambia jamani, huyu mtoto mtakuja kumuua. Mwisho wake mtakuja kumkata hata figo, mshtukie mtoto anadondoka chini anakufa. Mama yake anasemaje? Tena analia mno, hata kula hali anashinda mtoto analia. Nikamwambia na maumivu.
Kufika maeneo yale hatukufika moja kwa moja kwenye ule mji, tulifika muda mrefu. Basi tukawa tunaongea tuna majirani na wale majirani tumeongea nao, ndio nikawa nimepiga simu kwa mwenyekiti kuweza kuomba ushirikiano, kwa sababu Kila eneo lina uongozi na hatuwezi tukaingia tu hapo eti tunakwenda kufanya kazi, hapana. Inaweza likatokea la kutokea, alafu uongozi hauna taarifa.
Halo.
Kwa hiyo tukaona tufike turipoti kwenye uongozi ili tuombe ushirikiano.
Ni hapa barabarani karibu na hospitali ya Mahame.
Kweli matatizo tuliyoyakuta, kweli watoto wanajieleza tu vizuri, changamoto wanazopitia kupitia baba yao, changamoto ngumu nzito, wenyewe watoto watajieleza, japo baba anajitetea, lakini uhalisia watoto wana shida.
Naitwa Samson Jonathan Malaba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Shigunga.
Leo tumekutembelea ofisini kwako, lakini nadhani kilichotufanya si tufike hapa ni swala la taarifa tulizozipata unyanyasaji wa watoto. Nadhani hizo taarifa na wewe umezipata, na tuambie umezipokea.
Asante. Kwa kweli mimi nilipopata taarifa nilisikitika sana na nimepokea kwa masikitiko makubwa, lakini naiasa tu jamii isiwe inachukua sheria mkononi, hasa sisi wazazi, kwa sababu watoto tunatakiwa tuwalee katika mazingira mema, mazingira mazuri, ili nao waweze kukua wakiwa wanapendeza zaidi.
Sawa sawa. Kesi kama hizi zimefika hapa ni kama mara ngapi au hii ndo ya kwanza?
Kwa kweli tokea niingie kwenye wenyekiti wangu, hii ndio kesi ya kwanza, isipokuwa na kesi tu za utoro wa wanafunzi, nazo tunaendelea kuzishughulikia.
Sawa sawa, cha kuambia Watanzania labda.
Na nawaasa tu wa Tanzania, naomba tuendo shughuli za Mheshimiwa Magufuli anazozifanya ili na sisi watoto wetu tuwalee katika mazingira mema.
Sawa, tukushukuru kwa hiyo.
Asante, nashukuru sana.
Sawa sawa.